Wanaume wengi au wanaume kwa ujumla, wanaume wana ego. Ego maana yake nini? Ego, yeye anataka ule utawala wake uonekane, anataka ajulikane kwamba yeye ni mtawala. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke ambaye una nyumba yako, umejenga nyumba yako, una maisha yako, alafu ukaolewa na mwanaume akaja kuishi na wewe pale nyumbani kwako, wewe kama mwanamke ndio utakayepata shida sana. Kwa mfano hata kama huyu wewe mwanamke unanyenyekea kivipi, yaani hata kama unampigia magoti, unamnawisha mikono, umempigia magoti, unampelekea chakula chumbani, unampelekea maji bafuni, unafanya duties zote kama mwanamke wa Mithali 31, bado yule mwanaume hataona, kwa sababu yeye ni mtawala, ana ile ego ndani yake na anataka aonekane yeye ni mtawala. We mwanamke utajishusha hivyo, lakini yeye bado ataona unadharau bado. Yani kwanza ukifanya kitendo kimoja tu, kosa moja tu, kama kosa ambalo mwanamke mwingine anaweza akafanya, ambaye yeye ameolewa, lakini yeye ameenda kuishi kwenye nyumba ya mume wake, kwenye nyumba ya mwanaume, ni tofauti. Wewe unaweza ukafanya kosa lile lile ambalo yule kalifanya, lakini mume wako atakuchukulia kwamba wewe ambaye anaishi kwako, wewe unadharau, unamdharau kwa sababu wewe ndo mwenye hiyo nyumba. Ataona unamdharau kwa sababu wewe ndo mwenye hela. Kwa wanaume wana hiyo ego ndani yao, wameumbwa na hiyo ego. Hatawahi kuona chochote kizuri kinachotoka kwako. Wewe mwanamke ndio utakayeteseka, na ndio maana wanashauriwa watu wengi, hata kama una nyumba yako, ni bora pangisha, mkapange na mme wako mpaka hapo Mungu atakapowabariki, mme wako apate hela mnunue. Ni hatari kubwa, na watu wengi mtaniambia kwenye comment kwamba wewe uliye labda wewe una nyumba yako, unaishi na mme wako kwako, ni mateso gani hayo unapitia kama mwanamke? Kwa sababu mwanaume ile ego yake haimruhusu kabisa kuwa pale. Kwa hiyo atakuwa anaona kakosa kadogo umekafanya kanakuzwa kanakuwa mlima mkubwa. Hiyo ni hatari kubwa kwenye ndoa au kwa wanandoa. Kinachotakiwa ni mwanaume unayetaka kuoa, unatakiwa ujipange kimaisha. Hata kama ni kupanga, muwe na nyumba ya kupanga, lakini wewe mwanaume ndo mmiliki wa pale. Lakini kama mwanamke ndio mmiliki, ni tatizo kubwa. Na wanawake wengi mtakao kuwa mna nyumba zenu, kama wewe ulijenga mwenyewe afu ukaolewa mkaenda kuishi na mume wako pale, utaniambia kuna mateso yanakuja kwa wanawake ambao wana nyumba zao. Hata akijaribu kumfanyia nini, afanye afue yeye, asitaki hata dada wa kazi aguze nguo za mume wake, anamfulia, anafuta viatu, bado yule mwanaume ego yake haimruhusu kukaa pale. Kwa atakuwa anatafuta kosa moja, na unaweza ukawa unapigwa kipigo kibaya sana, unaweza ukawa unanyasika vibaya sana, unaweza ukawa unapigiwa kelele sana, kwa sababu ile ego iliyoko ndani yake haimruhusu kukaa pale. Lakini kitu kingine pia, wanawake nao hawajaumbiwa kubeba mtu kwa muda mrefu. Kwa mfano ni mume wako, umejenga nyumba yako, mmeishi, hata kama umuonyeshi, lakini kitu kilichoko ndani yako, kwa sababu wewe umebebwa kutawaliwa, yaani umeumbwa ili mume wako awe juu yako. Nadhani mtanielewa vizuri maana yangu sahihi. Kwa sababu wewe umeumbwa uwe chini ya mwanaume, mume wako awe ndio kichwa chako. Sasa basi, mkiwa kwenye ile nyumba yenu kama mwanamke, kuna kitu kinakuwa ndani ya wanawake, kwa sababu sisi tunatakiwa kuwa chini ya mwanaume. Kile kitu kilichoko ndani yako hakikuruhusu na wewe kumbeba huyu mume kwa muda mrefu. Utafika tu sehemu utachoka. Ndio maana utakuta wanawake wengine wana maneno makali. Wewe ni mwanaume gani? Mwanaume suruali. Au hata kama basi amenyenyekea sana, lakini moyoni anazungumza. Moyoni anasema moyoni, hey, mwanaume gani huyu? Mbona amekuja kuishi kwangu? Kuna vile tu atakuwa anajisikia, kwa sababu wameumbwa ili wawe chini ya.
Hata kama ana hela, lakini mwanaume anatoka, anamwachia hela ya chakula, anafanya hivi, hata kama na yeye anachangia, lakini mwanaume wake kuna kitu ana play part katika ile ndoa, katika yale maisha, ili awe mtawala. Na kwa sababu yeye mwanaume ni mtawala, ile ego yake haimruhusu pia kukaa hapo chini aletewe chakula na mke wake, ale chakula cha mke wake, kesho yake aamke hana kazi, akae pale pale. Ile ego haimruhusu, kwa atakuwa na yani ile ndoa itakuwa na shida kubwa, kwa sababu mwanamke anaona huyu hajaleta chochote, alafu naye mwanaume hata kama amuonyeshi mume wake, ndio anamnyenyekea, anamheshimu, anamuita baba, anampa majina yote mazuri, sweetheart, sijui nini, lakini kosa moja tu linakuwa mlima mkubwa hivi. Kwa ni tatizo kubwa kama wanawake hawajapewa hiyo kubeba hivyo muda mrefu. Na wanawake mtaniambia kama ni kweli, sisi wanawake tuko hivyo, wote wako hivyo. Yaani hawezi kusema mume wake hana kazi, anakaa naye, anaishi naye kwenye nyumba yake miaka yote. Kuna wakati tu atafika hata akiwa peke yake, hata kama hatamwambia, atakuwa anamuonyesha nani yuko pamoja naye, lakini moyoni akiwa peke yake anasema hivi huyu mwanaume gani, mbona hatoki kwenda kutafuta kama wanaume wengine? Kwa atakuwa na yale machungu ndani yake. Naye mwanaume atakuwa na machungu kwa mke wake, kwa sababu yeye anaona anaigwa, anatakiwa yeye ndo awe mtawala, alafu anaona kama anatawaliwa, anakaa chini ya kwenye nyumba ya. Kwa hiyo kunakuwa na matatizo. Utakuwa mwanamke unapigwa kila siku, na wewe mwanamke, kwa sababu wengine wanasema kabisa, kuna wale ambao hawawezi kusema, ila hicho kitu kiko ndani yao. Wale ambao wanaweza kusema, utakuta anamwambia wewe ni mwanaume gani, huwezi kutoka ukata, yani kelele haziishi kwenye nyumba. Kwa hiyo kila mtu ni vizuri kusimama kwenye nafasi yake. Naomba nitoe mfano mmoja. Kuna mwanamke mmoja, yeye alikuwa ni mfanyabiashara, mume wake naye alikuwa ni mkulima. Wakafika mahali mume wake kilimo kikawa hakiendi vizuri kabisa, akawa ameshindwa. Sasa yule mwanamke alikuwa na michezo hii ya vikoba, akawa amechukua hela, ameenda walikuwa naishi kwenye nyumba yao ambayo ilikuwa wamepaulia turubai. Sasa lile turubai kila siku linachanika, msimu wa mvua kunanyesha, maji yanaingia ndani. Sasa huo wakati yeye akawa amechukua hela kwenye vikoba, akapaua nyumba yao kwa bati. Sasa wakati usiku kunanyesha, wamelala, anaanza kumwambia mume wake, sikia nguvu ya mwanamke. Sikia nguvu ya mwanamke. Kwa sababu wakati kulikuwa hakuna bati, kulikuwa na turubai, walikuwa wananyeshewa na mvua, walikuwa wanapata mateso ndani. Lakini sasa amepaulia bati nyumba ambayo mume wake ameijenga, lakini yeye kapaulia tu bati. Akawa anamwambia mume wake, sikia hiyo nguvu ya mwanamke. Sasa hivi upati shida, unalala kitandani kwa raha kwa sababu haunyeshewi na mvua. Kwa hiyo wanawake wana hicho kitu ambacho hawezi kubeba kwa muda mrefu mume wake, kwamba huyu hana kazi, kwamba nimepaua, kwamba atakuimbia tu. Kuna siku itafika atakuwa anakuambia mimi ndo nimelipa ada, mimi, kwa sababu sio jukumu lake. Ni kweli watu wapo wasaidiane, lakini kuna yule ambaye ni jukumu lake. Na wanaume wengi siku hizi wameshindwa kusimama kwenye majukumu yao au kwenye wajibu wao. Unakuta mwanaume anatoka asubuhi hata hajui kutaliwa nini. Kwa huyu mwanamke alivyosema vile, mume wake alikasirika. Asubuhi ilivyofika, kwa sababu ya ile ego, kile kitu ambacho kinataka kuonyesha yeye ni mtawala, ambacho kipo ndani yake automatic. Yeye ilivyofika ile asubuhi, alichokifanya alipanda juu ya bati, huko juu ya paa, akatoa bati zote, akazipanga pembeni, akasema sasa sitaki kuona hizi bati tena zikirudishwa hapa juu. Kwa sababu gani? Mwanamke alimwambia sikia nguvu ya mwanamke. Kwa yule mwanaume alipata ule uchungu mkubwa sana kwa sababu ya ile ego ambayo iko ni automatic, ipo ndani ya wanaume. Na ninajua kwenye comment hapo mtaniambia kabisa kama ni kweli au ni uongo, lakini hiki kitu kipo. Mwanaume hawezi kuvumilia kabisa. Naomba nitoe mfano mwingine. Mama mwingine naye alikuwa ni mkulima, analima mboga mboga, wanauza, ni wamelima na mume wake, lakini yeye ndio anaenda sokoni anauza, anakuja. Haya, sasa yule baba akawa yeye hapendi sana kazi, ndio wanaenda pamoja, lakini mwanamke ndo anahangaika zaidi, anapeleka sokoni, anafanyaje. Kwa hiyo yeye ndo akawa ana zile hela. Sasa siku ya siku yule mwanamke akawa ana kwenye kanisani anakuja mume wake kumuomba sadaka mbele za watu.
Yaani hicho kitu kinakuwa kama hakileti picha nzuri, lakini yule mwanaume anakuwa na machungu, akirudi nyumbani ni vita, yani kama kuna kitu mwanamke unatakiwa kufanya ni kumwomba Mungu. Kama wewe basi ndo una nyumba yako, muombe Mungu akupe uvumilivu, kwa sababu kwenye hayo mambo ile ego ya mwanaume haimruhusu hicho kitu. Na wewe kama mama, kama hata wewe ndio una hela, kaa chumbani na mume wako, mpe basi hizo hela, kama ni sadaka mpe mapema, usiende kumpa mbele za watu. Kuna ile ego yake inaona mbona nadhalilishwa? Na ni kweli sio vizuri. Kwa namna hiyo sio vizuri. Tunatakiwa kuwatii, tunatakiwa kuwaheshimu, tunatakiwa kuwaombea. Lakini na wewe mwanaume, kama hata una ego lakini umeenda kuishi kwake, jamani, usimnyanyase huyu mama, naye ni mwanadamu. Yaani chochote anachokifanya kwa sababu ya ego yako, sasa utakuwa unampelekesha ili uonekane wewe ndio baba. Yeye ndo anakulisha, yeye ndo amekuweka pale, umemuoa lakini mnaishi kwake. Sasa utakuwa unampelekesha ili aonekane yeye yuko tu chini yako. Hebu jaribu kushuka kidogo, au kama unaweza, Mungu akikusaidia, ni bora mpangishe hiyo nyumba, mkapange pembeni, wewe uonekane basi wewe ndio unalipa kodi, ili heshima idumu na upendo udumu. Mungu awabariki sana. Ni Eunice Njau, karibu sana Eunice Ministry. Mungu awabariki. Subscribe, like, share and comment. Mbarikiwe sana. I love you guys.